Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tunda pamoja na Meja Kunta. Leo ni siku ambayo ni wapenda nao na tunafahamu Tunda pamoja na Meja Kunta walikuwa ni wapenzi licha ya kuwa tokea sitofahamu wakawa tena wametengana. Na Tunda kaonekana akiwa na mpenzi mwingine, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Meja Kunta mpaka sasa hivi inaonekana hajamove, hajapata mpenzi. Sasa katika siku hii ambayo ni siku ya wapenda nao, yeye Meja Kunta, mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba hana kosa, kwa sababu unatakiwa umuishi mtu ambaye unampenda, mtu ambaye unamfikiria hivyo. Yaani kwa yeye katika maisha yake mtu ambaye anakaa anamuwaza, anampenda sana moyoni mwake, basi ni mwanadada Tunda. Lakini Tunda yeye hataki kabisa hayo mazoea, amemuonya vikali mno, licha kuwa walikuwa mahusiano wameshaachana, lakini hataki mazoea, hataki shobo za kijinga. Wewe tulikuwa wapenzi sawa, lakini sasa yameshaisha. Mimi sasa hivi na mpenzi wangu mwingine, naomba uheshimu au niheshimu au muheshimu mpenzi wangu niliye naye, na sio kujiletaleta kwenye mtandao unaanza kujipostisha, oh mara happy Valentine si nini nini, sitaki. Meja Kunta yeye bana alishow love kwa dada yetu Tunda kwa kuposti na kusema kwamba happy Valentine mama Biskuti, akaweka emoji ya love, akamtag pale cappuccino_Tunda. Kama unatupenda mtagi mama Biskuti. Kama unatupenda mtagi mama Biskuti. Si mama Biskuti ndo nani? Sijaelewa, si ndo Tunda mwenyewe, sijui ndo sijaelewa. Nahisi atakuwa na lengo yeye kwa sababu ameandika pale happy Valentine mama Biskuti, afu akamtagi Cappuccino Tunda. Kwa mama Biskuti atakuwa ndo huyu huyu Tunda. Sasa Tunda bana akaona ni upumbavu, kwa sababu sasa hivi wewe unaweza kunipost wakati unajua sasa mimi na mpenzi wangu mwingine. Wewe uone kabisa unataka kuniharibia. Huenda leo uko umepanga kwenda kutoka, uende sehemu fulani, alafu unaanza kumposti, unamposti, unamuishi. Maana yake unataka kumharibia soko lake, unataka kumtibulia issue zake. Kwa hiyo Tunda akawa amemind sana kumuona kijana Meja Kunta amemposti, na akasema kwamba jiheshimu na heshimu niliyekuwa naye, acha utoto na ushamba. Maskini wa Mungu, kijana watu amekatwa mudi, akafutilia mbali, akasema kwamba yani ni mie, yani ni ameambiwa kwamba jiheshimu na heshimu niliyekuwa naye, acha utoto na ushamba, acha utoto na ushamba. Kwa maana yake Meja Kunta utoto unakusumbua, alafu vile vile ushamba unakusumbua. Umeambiwa na huyu mama biskuti wako Cappuccino Tunda. Kwa hiyo sasa ukae kwa kutulia kabisa, punguza maneno maneno, acha maneno, utulie. Hizo shobo anakwambia hataki yeye. Anaheshimu aliyekuwepo naye, mpenzi wake aliye naye kwa sasa hivi anamheshimu sana na hataki kukorofishana naye kwa sababu ya ujinga wa watu wachache kama wewe. Kwa hiyo umwache dada watu, umwache kabisa. Hataki yawe makubwa. Bado kusema hivyo, unaona wabongo bana wametembea na comments zimekuwa ni nyingi sana hapa. Huyu anasema kama maskini wa Mungu, kama anamuona alivyokuwa mdogo kama Piriton. Hii Valentine Day ni ya moto kweli kweli. Mambo yamekuwa ni ya moto sana, hayakamatiki. Yaani kifupi ni kwamba ni bweka niweke. Mambo yamekuwa ni fire. Kwa kweli ni aibu sana. Wanasema kwamba amemsurprise mtu wako na yeye anakusurprise na mtu wake. Nyie mambo ni ya moto kweli kweli. Yaani leo ni mwendo wa surprise tu. Wewe unaposti mpenzi wako na yeye anaposti mpenzi wake. Alafu Tunda ni demu mfupi sana, alafu anajikuta ni mzuri. Yaani hadi aibu naona mie jamani, naona mie. Wasema za uso jamani, kashachezea ndugu yetu huko, kashachezea za uso. Kielehele chote cha nini unamposti mwanamke kama huyu? Haka kanajulikana ni kadanga. Ni kadanga ka inchi, alafu na kaposti yetu na muishi happy Valentine. Wa hivi mwe mnajifunza basi na kutafuta wanawake wengine wa kuwawishi, sio huyu. Huyu hafai kabisa hata sehemu yoyote. Tunda kwamba hafai sehemu yoyote. Wewe wanaangalia na wanawake wa kuwawishi ila sio Tunda. Tunda hafai sehemu yoyote. Kweli jamani, Tunda hafai hata sehemu yoyote kweli? Hivi ni kweli? Okay. Huyu anasema kwamba nyie jamani, kapigwa za uso jamaa yetu, hana hamu tena, kielele kimemkwisha, mashavu yamemshuka. Wanasema kwamba vina muda basi, hebu mbona makubwa ulimwengu si wa mapenzi. Yeye kaonyesha upendo kwa mwanamke wake anayempenda, lakini sasa mwanamke anayempenda ndo amemkataa. Mwanaume wake asija kamwacha kwa sababu ya kumpenda kwako. Wasema mbona makubwa haya jamani? Wanasema kwamba kuzeeka kisasa, nifuate mimi. Wasema hii ni vita kubwa sana kwa kweli ya mapenzi. Leo tutaona mengi sana, ndo kwanza Kumekucha. Wasema Kilanga Komo, kwa nini kafuta posti huyu jamani? Of course kaamua kuifuta kwa sababu ni aibu. Sasa mtu ka comment hivyo afu watu wakaanza kumshambulia, wakaanza kumcheka, wamejipendekeza mwenyewe, wana sasa leo kukuta. Kwa hiyo akaona kwamba sio kesi, acha nifute. Ya nini haya yote haya, iwe kesi nzito. Wasema vita bado ni mbichi mno hii. Hii vita bado ni nyepesi sana. Acha tuone kufikia saa 2 usiku tutakuwa tumefikia wapi, ila mambo ni ya moto kweli kweli, mambo ni ya moto kweli kweli. Unasema kwamba Meja Kunta anajiaibisha mwenyewe, ni mjinga, angeacha. Unasema sasa Father Meja ndio utuandikie platform. Unasema umemsikia Tunda kule amekwambia wewe ni mpumbavu, kaa kwa kutulia. Unasema kwamba grade mwamba mzee baba unajua kuimba, anajua kuimba lakini mshikaji apunguze shobo kwa huyu mwanamke, katakuja kamuue, alafu sio type yake. Huyu aishashindikana, ashatembea na wanaume wengi sana. Kwa hiyo angekaa kwa kutulia akafanya vitu vingine tu kwenye muziki wake na sio kung'ang'ana na Tunda. Tunda kakaa na wanaume wengi sana. Wewe leo hii utamweza? Wameshindwa watu wengi wenye pesa zao, wewe utamweza? Hem, kaa kwa kutulia Meja Kunta mzee baba. Unasema kwamba leo ni leo jamani, asemaye kesho ni mwongo, tunasubiri tuone. Maana ndo kwanza kumekucha, ndo kwanza kumekucha, mapenzi ndo yametaradad. Acha tuone kufikia jioni tutakuwa tunaongelea nini. Kuna watu watakuwa wameshaachwa mapema sana. Ni swala la muda tu, tuendeleeni kuwa na subira, tutaona mengi zaidi. Unasema kwamba Meja Kunta, pole ndugu yangu, ndo maisha yalivyo, madada wa mjini ni kazi kweli kweli. Unaweza kumpenda kwa moyo wako wote, lakini yeye hata kufikirii hata kidogo. Pole, lakini kuwa na subira, one day utampata yule wa kwako unemtaka. Usikate tamaa, endelea kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu akusaidie siku moja umpate yule unatamani kuwa naye maishani mwako. Hivyo tunakushauri ndugu yangu. Wasema kwamba kwani yana raha basi ya mapenzi ya siku hizi. Yani mtu anakuchana live kabisa bila aibu, ujue hana shida na wewe tena. Pole. Mambo ni moto kweli kweli. Jamani, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako chini ya sekta nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikishia kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia nakuomba usisahau kulike na comments, kuendelea kujiweka karibu na 2GETHER Online. Mimi naitwa Kelly Mr. Update wako. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me. Ciao.